Na mnajua ndugu zangu, kama ilivyosemwa hapa, kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuna mafunzo kazini, mafunzo rejea. Yaani mwalimu anasikia tu watu wengine wanaenda workshop huko, wanaenda semina, wanaenda kwenye kongamano, wanaenda kwenye washa, mwalimu anabaki na chake darasani. Tunataka, tumeanza, na mimi kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa bajeti hii ya kwanza hii ya kwake ambayo ilisomwa mwezi Juni, zilitengwa 1.2 bilioni kwa ajili ya mafunzo ya walimu. Na ndio maana mnaona mko hapa. Wenzenu walikuwa Bagamoyo, wengine walikuwa Tanga, na hela nyingine zimetengwa kwenye bajeti tutakayosoma tarehe 10. Kwa hiyo zoezi hili la kukusanya walimu, kukaa nao, kujadiliana, kuendesha mafunzo litakuwa zoezi endelevu. Hatutaki walimu wao wanyonge, kwamba kazi nyingine ndio washa. Mwenzako anaondoka aenda kwenye washa anarudi, alafu anaenda kongamano anarudi, anaenda tena kwenye semina anarudi, alafu anaenda kwenye mkutano anarudi, uko pale na chaki tu. Wakati walimu ndio wanalea vijana wetu, ndio wanalea vizazi vijavyo. Mageuzi yote makubwa hayafanyiki bila elimu dunia nzima kote. Nenda Singapore, angalia China, elimu ndio chimbuko la mageuzi mazuri ya nchi. Wanaosimamia hayo ni walimu. Mmoja akioza, tenga moja limeoza. Kwa walimu sitokubali hilo, kwamba kuna mtu mmoja anavuruga, hatutokubali kusema walimu wote wameharibika. Sisi wote tutashirikiana. Kwa mfano, kuna klipu chache zinazunguka, unakuta mwalimu anamhoji mwanafunzi ana tepu alafu inazunguka. Hao sisi tutashirikiana kuwashughulikia. Na nitoe wito, mtu yeyote ambaye ni mwalimu asije akaharibu taswira ya mwalimu, kwa sababu ukipiga picha mwanafunzi halafu ukaisambaza, unasababisha wazazi wadhani kwamba walimu wako hivyo. Walimu hawako hivyo. Walimu hawako hivyo. Kwa hiyo wale ambao wamefanya hivyo, najua wote tunashiriki kuwalaani. Uongo kweli jamani? Na tukiwajua tuwaambie, tuwakemee, wasifanye hivyo. Faragha ya wanafunzi ni muhimu. Hata mwalimu mwanafunzi afanye kosa la namna gani, faragha yake ni muhimu, ambayo siku zote mmekuwa mkiilinda. Nyie walimu mmefanya hivyo kwa sababu nyie ni walimu na mimi nilikuwa mwanafunzi, basi ni walimu wangu vile vile. Sisi wote tumepita chini ya mikono ya walimu. Kwa hiyo nasema kwenu nyie kwa walimu, kuoza kwa samaki mmoja hakuharibu tenga zima. Tutaendelea kusimama na kulinda hadhi ya walimu, na sisi naomba tusimame kwa pamoja tufanye hivyo.